Mimi nikaponywa na Bwana. Yesu alipalazwa pale kitandani, mimi nikaponywa na Bwana. Neema, neema, neema.
Na tunapoendelea na makofi hivyo, nahitaji mtumishi wa Mungu akaribie katika madhabahu. Tushangilie kwa makofi na furaha.
Amen. Can you celebrate the goodness of God? Celebrate better than that. Can you celebrate the goodness of God? God is good. God is good. God is good. All the time.
Kila wakati.
Celebrate the goodness of God. Hallelujah.
Amina.
I want to worship.
Tunataka tumwabudu Mungu.
I want to worship
Tunataka tumwabudu Mungu
a little bit.
kidogo, kwa ufupi kabisa.
Lift up your hands.
Tuinue mikono yetu.
I want you to concentrate your mind
Nataka uweke akili zako focus kwa Mungu
so that we can worship.
ili tuweze kumwabudu Mungu.
This is a good day
Hii ni siku nzuri sana
God has made to us.
ambayo Mungu ametengeneza kwa sababu yetu.
You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha, you are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you, we give you, we give you the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be. Oh, we give you, we give you, we give you the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to. Oh, we give you, we give you, we give you the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be. Oh, we give you, we give you, we give you the glory. We worship you, our Lord. You are worthy. Oh, we give you, we give you, we give you the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be. Lift up your hand. Lift up your voice. Begin to worship. Begin to pray about the word of God. Lift up your voice. Begin to pray about the word of God. Begin to the hand of God. Lift up your voice. Lift up your voice.
Inua sauti yako.
Begin to pray. Begin to pray about The word of God.
Anza kuomba kwa sababu ya neno la Mungu.
Pray for the word of God. Pray for the word of God so that Jesus can manifest it.
Omba kwa sababu ya neno la Mungu ili Mungu aweze kujionyesha ndani yako, ili Mungu aweze kututembelea kupitia kwa neno lake.
So that Jesus can visit us through the word of God. Dear Lord Jesus Christ, we are here in order to command your word between your We request you to be with us.
Oh, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye nguvu. Thank you, Lord Jesus, we worship you, our God.
We request you, Jesus Christ, to be with us so that we can share your word.
Thank you because of your presence, O Lord, kututembelea mahali hapa Mungu. Tuonekanie kwa sababu ya siku ya leo.
We want your Holy Spirit to be with us, to be among us.
Asante Mungu, maana tutembelee siku ya leo Baba.
In Jesus' name. We cry our Lord, our Holy Spirit in Jesus' name.
Asante Mungu leo kupitia kwa neno lako.
In Jesus' mighty name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen. Can you celebrate the goodness of God? God is good.
Mungu ni mwema.
Tell your neighbor, God is good.
Mwambie jirani yako Mungu ni mwema.
Can you tell your neighbor, God is good?
Yes, msalimie na mwambie Mungu ni mwema kila wakati.
And tell your neighbor, rise and shine.
Kila wakati Mungu ni mwema. Asante.
Tell your neighbor, rise and shine.
Ambia mwenzako simama na mwangaze. Ambia mwenzako tu tusimame, simama na uangaze.
Sema amena.
Amen.
Tunashukuru Mungu maana Mungu yuko mwema.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema.
Tunashukuru Mungu maana Mungu ni mwema.
We thank God because He's a faithful God.
Mungu ni mwema ambaye ametujalia neema kuwa hapa
God is a faithful God because He has brought us the grace to be here today.
na tunapepea kwa utukufu wa Bwana.
Now we are shining because of the presence of God.
Tunapepea, tunapepea kwa utukufu wa Bwana.
We are shining because of the glory of God. Amen.
Basi tunakaa chini kwa utukufu wa Bwana.
Let us sit down because of the presence of God.
Nina furaha kuwa hapa mbele yenu.
I am so happy to be here today.
Nafikiri nyinyi nyote mnanifahamia, si ndio?
I believe all of you know me, right?
Wangapi hawanifahamia watie mkono juu.
How many of people doesn't know me?
Ah, yeye ndio anifahamie. Nafikiri nyinyi wengine wote.
Yes, only her doesn't know me.
Mimi naitwa kwa jina la mchungaji Sadiki.
I go by the name Prophet or Missionary Sadiki, na mimi naitwa Benjamin.
Mimi ni mchungaji,
He is a servant of God.
mimi ni missionary, tena mimi ni evangelist.
He is a missionary, and also is an evangelist.
Ndio huduma zangu tatu zenye niko nazo.
And that is the calling, the three callings that God has called me.
Na ninatokea Ubelgiji,
He comes from Belgium, inatokea Eldoret.
na ninakumbuka kama wakati nilipofika hapa
He remembers when he arrived here,
niliwapromise kama nitakuwa tena hapa.
he had promised that he will be here again.
Sio vile?
Is it true?
Leo ninakuja kufulfill ile promise ambayo nimewapromise.
So today he has come to fulfill the promise.
Na kwa hii nani hii kutembea,
And on this traveling,
mchungaji alisema inabidi nianzie hapa
and Bishop or the servant of God said that he must start from here,
kwa sababu tutazunguka kabisa mu makanisa mbalimbali,
because we will be visiting many churches,
lakini hii ndio kanisa ya kwanza tunaanzia.
but this is the first church he has started with.
Sema amena.
Amen.
Sema nini mna neema.
I believe you have the grace. You have the grace.
Baba Isa tuimbia juu ya neema.
Yes, I already sang about the grace.
Ni kusema hii kanisa mna neema ya Bwana.
Because this church, you have the grace of God.
Tunawapenda sana na tunawafurahia sana.
We love you so much. And we are so happy because of you.
Kanisa letu la Belgium lilisema ni wasalimu.
The Church of Belgium said that I should greet you.
Sema amena.
I say amen.
Mke wangu naye alisema ni wasalimu.
Also, her wife, Mapendo Sadiki, said that I should greet you.
Huyu alishajua jina yake tayari. Sema amena.
I say amen.
Mke wangu amekuja lakini hakujaliwa neema ya kufika hapa. Amefika tu kwenye kanisa la mama.
Her wife came, but she didn't reach here, but she reached the headquarters.
Lakini ninajua siku moja naye atafika.
But I know that one day she will be here.
Kwa sababu naye ni missionary, tena ni mwinjilisti.
Because also she's a missionary, and also she's an evangelist.
Sisi tunazunguka mahali popote
They travel all over to prepare the church of God.
kuandaa kanisa la Bwana. Kuambia kama Yesu, Jesus is coming back
Telling people that Jesus is coming back very soon, hivi karibuni.
very soon. Ni kusema Mungu Yesu anakuja
That is to say that Jesus is coming hivi karibuni.
very soon. Sio vile?
Is that true?
Njo mission yetu.
And that is the mission and the calling.
Muulize sasa mwenzako, wewe una mission gani?
So ask your brother, which calling do you have?
Sema amena.
Say a big amen.
Nimempenda sana mchungaji, amesema vitu vizuri sana.
I really love the servant of God. He has spoken nicely.
Anatuambia topic inasema rise and shine.
He gave us the topic ambayo inasema amuka uangaze.
Hii ni muda wa kuamka na kuangaza.
This is the time to arise and shine.
Kama uko mwimbaji, rise and shine.
If you are a singer, simama uangaze.
Kama uko worshiper, rise and shine.
If you are a singer, amuka uangaze.
Kama uko pastor, rise and shine.
If you are a servant of God, simama uangaze.
Kama uko evangelist, rise and shine.
If you are an evangelist, God, arise and shine.
Kuile kitu chochote kenye Mungu amekuitia,
In anything that God has given you,
you must rise and shine.
ni lazima usimame na uangaze.
Can you tell your neighbor that?
Ambia mwenzako, amka uangaze.
Rise and shine.
Amka uangaze.
Hii haiko muda wa kupoteza.
We don't have time to waste.
Mnakumbuka topic tumejifunza hapa?
Do we remember the topic that we learned here?
Nani mwenye anakumbuka topic tumejifunza?
How many remember the topic that we learned that time here?
Hapana, huku tunaenda huku.
How many here?
Hata huku tunaacha huku tunaenda huku.
How many remember the topic that we taught?
Tulisema nini topic ambayo nimehubiri hapo kule nyuma?
Which topic did we taught?
Wow!
Redeeming time.
Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.
Anapigia makofi jamani. Yes.
Ninafurahi sana kwa sababu ngali mnakumbuka.
I really like that because you still remember.
To redeem a time, kukomboa muda.
Yes, redeeming time.
Hii haiko muda wa kupoteza.
We don't have time to waste.
Usipoteze time.
We don't have time to waste.
Mwambie mwenzako don't waste a time.
And tell your brother, usipoteze muda.
Mwambie mwenzako don't wasting a time.
Tell your brother, God usipoteze muda.
Can you tell your brother, acha kupoteza wakati, acha kupoteza wakati, acha kupoteza wakati.
Tell your brother, stop wasting time. Stop wasting time.
Maana muda uko unapita, muda uko unapita, muda uko unapita.
Every time you are wasting time, the time is running.
Uko nazeeka, uko nazeeka, uko nazeeka, uko nazeeka.
Yes, you're getting old, the time is going. Stop wasting time.
Watakuuliza umefanya nini kwa hii dunia?
Stop. God will ask you, what did you do when you had that time?
Utatoa kaunti yako.
You will give an account of what you did.
Watakuuliza umefanyaka nini?
And God will ask you, what did you do
Sio vile?
when you had time?
Kila mtu ataulizwa.
Everybody will be asked.
Mwambie mwenzako na wewe utaulizwa.
And tell your brother, even you will be asked, what did you do?
Mimi niko nafanya yangu, ya wewe unafanya.
Me, I do my work, what are you doing?
Kila mtu ataulizwa.
Everybody will be to us, will be asked, what did you do?
Mimi ninakomboa muda.
Me, I'm redeeming time.
Sema amena.
Amen.
Nimefurahi sana kuwa hapa
I'm so happy to be here,
na ninawapenda sana.
and I really love you so much.
Mungu ni mwema katika maisha yetu.
God is faithful in our life.
Nilikuambia kama kila muda Mungu anatupatia topic.
And I told you that every time God is giving us a topic.
Wakati nilipokuwa hapa, nimehubiri hapa, nilienda fasi wanaita Master Beach.
When I was here, when I was preaching here,
Master Beach nafikiri.
I went a place called Marsabit. Marsabit.
Ile mwingine kule ndiko nimeenda.
That is the place that I go. The fact.
Kutoka kule nikakuja Mombasa.
And from that, I came to Mombasa.
Si mnaona kama niko nazunguka Kenya sasa.
Are you seeing that I'm now traveling all over Kenya?
Ndio kazi yenyewe Mungu ametuitia.
That is what God has told me.
Mimi nafanya kile ambacho Mungu ametuitia.
I am doing what God told me to do.
Na hivi niko naenda nazunguka Kenya.
And right now I'm traveling all over Kenya.
Mungu ametupatia all the words.
God has given us all the world.
Akasema mwende mahali popote mutangaze injili ya Bwana.
And God told us, go every place to preach the gospel.
Lakini kuna mingine tano ambayo ametupatia Afrika.
But now there are other 5 countries that God has given us in Africa.
Ametupatia Kenya,
God has given us Kenya.
ametupatia Uganda, ametupatia Burundi
God has given us Uganda. God has given us Burundi.
na ametupatia Tanzania.
God has given us Tanzania.
Ndio mingine ambao Mungu ametupatia pale.
And that is another place that God has given us.
Lazima tufanye vitu katika ile mingine.
And those are the places that we must do work of God.
Na ndio maana mara kwa mara mtaniona zaidi.
And that is why every time you continue seeing me here in Kenya.
Mtatuona zaidi Kenya pamoja na mke wangu.
I also will be visiting Kenya with my wife.
Maana kuna vitu ambao Mungu ametuambia tutafanya hapa.
And that is what God has told us to do. God has given us a work to do here in Kenya.
Kuna mission ambayo Mungu ametuambia.
There is a vision and a mission that God has given us here in Kenya.
Piga makofi na vigelegele.
Clap your hands for the Lord.
Ninampenda sana huyu.
Amesahau kumalizia Kongo ili iweze kukuwa tano.
Si nilisema na Kongo? Na Kongo.
Haukusema those are 5.
Na Kongo.
Kongo also.
Na Kongo kwetu.
Kongo nyumbani.
Sema amena.
Amen.
Ziko ngapi?
Tano.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ni mingine tano.
Kenya, Uganda, Burundi, Tanzania, Congo.
Nilikuwa nasahau kabisa Kongo. Umefanya vizuri.
Asante.
Ninampenda huyo mtoto wangu. Na huyu ni mtoto wangu, tena ni mtu mwenyewe ananisaidia sana kwa sababu hii anavitia ku YouTube.
Amina.
Amen.
Amina. We are putting everything that we are doing on YouTube.
Kusema hii kanisa itaenda ku YouTube.
So meaning that this church will also go to YouTube today.
Na ninyi mtajulikana, mtaonekana.
Today, today, today is the plan. Also, you will see on YouTube tonight.
Mtanisaidia tu kutoa kwanza hii.
You just help us to remove this book.
Sema amen.
Amen.
Tunakuwa na watoto watatu.
We have three children.
Na mtoto wetu anaitwa Benjamin, anaitwa wa mwisho.
Mtoto wa anaitwa Benjamin wa mwisho.
Haiko wa mwisho, lakini huyo ndio mwenye tuko naye watatu.
And the third one.
Na huyo naye iko na mkaramusi sawa ya yeye tu.
And also that Benjamin is also an interpreter. Yaani anamaanisha hivi?
Naye anasema sana.
Anamaanisha hivi, ako na mtoto, he has a son called Benjamin. And also is an interpreter.
Naye anasema sana.
And he speaks a lot. Benjamin, wherever you are.
Wa Benjamin wote wanasemaka sana.
All Benjamin normally speak a lot.
Tunashukuru Mungu maana Mungu ni mwema.
We thank God because he's a faithful God.
Tuko hapa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu.
We are here to teach ourselves about the word of God.
Niliwaambia kila mwaka Mungu anatupatia topic.
I was telling you that every year God is giving us a topic.
Tuko pamoja?
Are we together?
Mwaka juzi tulikuwa na topic inaitwa sanctification.
Last year, the other year, the God was teaching us about the sanctification, kujitakasa.
Mwaka juzi. Mwaka jana mnajua topic
Last year, you know the topic, redeeming time, redeeming time.
inaitwa nini? Redeem the time. Sasa leo tuna ingine topic
Yes. And today we have another topic for this year.
ambao Mungu ametupatia tena. Hii topic ilianzia hapa katika mji wa Kenya,
Also, this topic started from here in Kenya.
kwa sababu mwaka jana tumemalizia hapa Kenya,
Because last year we finished here in Kenya on a place called Mombasa.
mahali wanaita Mombasa, na pale ndio kwenye tumefungulia ile topic,
And that is where also we are opening the other topic of this year.
na ndio kwenye topic ilianzia. Hivi maisha enea fasi mingi sana.
And also this topic has also already spread in other places.
Sema amena.
Amen.
Na inaitwa nini? Kukomboa inaitwa nini? Where are you?
And it is called Where Are You? The topic of today, the topic of this year is called Where Are You?
Uko wapi? Unaweza kuambia mwenzako uko wapi?
Where are you? Ask your brother, where are you?
Ah, mbona mzungumuzi? Ambia mwenzako mwenyeko karibu yako uko wapi?
Ask your friend, ask your brother, where are you?
Can you stand up? Can you stand up and tell your neighbor, where are you?
Simama na uulize mwenzako, uko wapi?
Tell your neighbor there.
Ask your brother, uko wapi?
Tell your neighbor next to you. Next to you.
Where are you?
Tell your neighbor next to you.
Ask your brother, where are you?
Where are you? Where are you? Where are you? Where are you? Where are you? Unaweza kutembea.
Uko wapi?
Unaweza kutembea kama unaulizana where are you?
Where are you? Uko wapi?
Where are you? Where are you?
Tembea umuulize, uko wapi?
Tembea, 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 uliza watu wangapi?
Tembea, tembea,
Where are you? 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 Uko wapi?
uko wapi?
Uko wapi? Uko wapi?
Uko wapi?
Uko wapi?
Uko wapi?
Uko wapi?
Uko wapi?
Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Mbona watu wanakutafuta? Uko wapi? Mungu yuko anakutafuta, anakuuliza where are you? Where are you? Uko wapi? Anakujibia namna gani?
Ask your brother, where are you?
Sema amena.
Where are you? Where are you? Uko wapi?
Mungu alituambia tuulize watu wako wapi.
Uko wapi? Mungu alituuliza, God asked us to ask your friends and your brothers, where are you?
Sikae chini. Sikae chini. Mungu ametuambia tuulize watu wako wapi.
Let us sit down. God asked us to ask the people, where are you?
Maana watu wamekwisha kupotelea katika dunia hii.
Because many people have already gotten lost with the things of the world.
Wamepotezwa na business,
People have gotten their attention on the things like business, and they are so busy.
wako busy sana, wanapotelea katika mitaani.
They are so busy, they have gotten lost with the things on the streets of the things of the world.
Wanasahau kitu purpose yenyewe Mungu aliwapitia katika dunia.
They are forgetting the purpose of what God gave them.
Sikia nikuambie, Mungu alikutia kwa hii dunia
Listen to me. God put you in this world kwa sababu ya kusudi fulani.
for a purpose. Kwa lengo fulani. Sema amena.
Amina.
Hauko kwa bure kwa hii kanisa.
You are not in vain in this time.
Hauko kwa bure katika Jamaa yako.
You are not in vain on that family.
Hauko kwa bure katika maisha yako.
You are not there in vain in your life.
You are there for a purpose.
Uko hapo kwa sababu ya jukumu fulani.
Uko kwa hii kanisa kwa ajili ya lengo fulani.
You are in this church because of a reason.
Ukijua ile maisha yako,
If this is your life, if you know your reason, you will not waste your time.
hautapoteza wakati. Watu wengi wanapoteza wakati
So many people have lost, wasting their time
kwa sababu hawajui purpose gani Mungu alipatia katika,
kwa sababu hawajui kwa nini wako kwa hii dunia.
na wanakutana wanapoteza wakati.
And they are wasting their time.
Na mtu anatupotezea wakati
And the person that is wasting our time, three things is wasting our time.
ni vitu vitatu. Tutaongeza vitu vinne.
We will ask what things so that they can be four things.
Kitu kinatupotezea wakati
Some things that they are wasting our time is the world.
ni dunia. Kitu kia pili kinatupotezea wakati
The second thing that is wasting our time is the devil.
ni shetani. Kitu cha tatu
The third thing that is wasting our time
ni mwili.
is our flesh.
Kitu cha nne
And the fourth thing that is wasting our time is life.
kenye kinatupotezea wakati ni maisha. Tuko pamoja?
Are we together?
Hivi vitu vitatu
Those are three things.
vinatupotezea wakati.
Those are four things that they are wasting our time.
Sasa ni wewe kuangalia
And now I want you to see. That is what you should see.
mwa hivi vitu vitatu, mwa hivi vitu vinne, cha wapi kinakupotezea wakati?
On these four things, on these four things, on what is wasting your time.
Kwa sababu kila kitu chochote
Because everything has a purpose.
kina purpose. Kila mtu wowote ana lengo yake.
Everybody has a purpose and a direction.
Sema amena.
I say amen.
Ambia mwenzako usijidharau.
Tell your brother, don't hate yourself.
Usijidharau hata siku moja.
Don't hate yourself even one day.
Usipoteze wakati, kwa sababu wakati unaenda,
Don't waste time. Because time is running.
wakati hairudi nyuma,
The time is not coming back.
wakati unakimbia.
Time is running so fast.
Sasa usipofanya hange,
So if you don't do it fast, if you don't work hard, you will find yourself wasting a lot of time,
utajikuta uko unapoteza wakati, na muda uko naenda, na miaka iko naenda,
and time is going, and years are passing by, and also your years is running, and tomorrow,
na miaka yako iko naenda, na kesho wala siku iko nakuja,
time is coming, you will die.
utakufa. Unajua kama tutakufa sisi sote kimwili?
Do you know that all of us will die in flesh?
Wangapi wanajua kama watakufa?
How many know that they will die?
Wangapi? Wa mingi wanaogopa kifo.
They fear so much. Many of you fear so much. And you don't want to hear about death.
Wewe hata uogope kifo,
Even if you fear the dead, that is the direction, that is the way.
ile ni njia yetu. Kufa tutakufa, tutafanya miaka 1000.
Die will die. All of us will die. We will not live 1,000 years in this world.
Wangapi watafanya miaka 1000 kwa hii dunia?
How many know that? So you believe that you will live 1,000 years in this world? No, that is not true.
Utakufa, utakufa na utaenda kukaa.
To die, you will die, and you will go and stay with the other people.
Utakufa kimwili na unaenda kukaa.
You will die in flesh and you will just Father, Jesus. Amen.
Kiroho ndio hatutakufa,
In spirit, we will not die.
lakini kimwili tutakufa.
But in flesh, we will die.
Tuko pamoja?
Amen.
Sasa kama hutakufa,
So if you know that you will die, God will ask you,
Mungu atakuuliza, muda wote ulikuwa duniani
all the time that you were in the world, what did you do?
ulifanya nini? Hiyo ni swali itakuja kwako.
That is the question that God will ask you.
Sema amena.
Amen.
Sema amena.
Amen.
Ulifanya nini kiroho
What did you do in spirit or when you were in the world?
na ulifanya nini kimwili?
And what did you do in your flesh?
Tusome neno la Mungu.
What did you do in spirit and what did you do in your flesh?
Tusome katika Mwanzo.
Let us read in Genesis. Please, somebody to help me with an English Bible.
Hii topic ni topic ndefu sana. Nasema hii topic ni topic ndefu sana.
Bible, Bible.
Lakini
Amen. This is a very long, big, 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 big,
hii yenyewe nitazungumza leo.
a very big topic.
Hii yenyewe nitazungumza leo
This one I will speak today,
ni mara ya kwanza naizungumza na hii kanisa.
it is the first time I'm speaking in this church.
Inaingiana na hiyo topic,
It is also connected with the other topic,
lakini ni mara ya kwanza ninaizungumza katika kanisa.
but this is the first time I'm speaking in this church.
Sijawahi kuizungumza ingine nafasi yote.
I've never spoken this in any other church or any other place.
So mnaona kama mna neema moja? Sema amena.
So I use grace.
Ni ile ile topic,
So it is the same same topic,
lakini tutazungumza hiyo neno
but we will speak that word
baada ya kusoma neno nitaisoma.
after reading in the Bible.
Tusome. Mwenyewe alisoma Mwanzo sura 3 mstari wa 9 hadi 10.
Daniel, Genesis 1,
Mwanzo sura 3 mstari wa 9 hadi 10.
Genesis 3 from 9 to 10.
Msomaji atusomee.
Genesis 3, 9 to 10.
Haraka haraka tusome.
And the Lord, Genesis chapter 3, verse 9 to 10.
Yes.
And the Lord called unto Adam and said unto him, Where art thou? Chapter 10. And he said, I heard thy voice in the garden, and I was afraid, because I was naked, and I hid myself.
Amen. Amen.
Amen. Let me read which NIV Bible is saying. Yeah? But the Lord God called to the man, Are you? And verse 10 answered, I heard you in the garden, and I was afraid because I was naked, so I hid.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. May the name of the Lord be praised.
Leo tutajifunza neno nasema where are you?
Amen. So today we are going to learn about the topic saying, where are you?
Uko wapi?
Where are you?
Lakini tuta neno inaitwa connection.
But we are going to teach ourselves about kujiunganisha.
Kuna mambo 9
There are 9 things
yenye Adamu alipoteza,
that Adam lost, but we are not going to talk about that.
lakini hatutazungumza leo. Tutazungumza juu ya
We are going to about kujiunganisha.
sema amena.
Amen.
Kwa sababu gani?
Why?
Adamu
Because
amekuwa na
Adam had a connection, but he lost the connection.
lakini ameipoteza. Tuko pamoja?
Are we together?
Na wakati alipopoteza connection,
When he lost the connection, that is when the word came.
ndio swali ikakuja ikamuuliza Adamu,
And the question asked Adam, where are you?
uko wapi? Sema amena.
Say again, amen.
Adamu akajificha,
Adam hid himself.
akadisconnect,
He disconnected himself the way we are with now.
akatoka katika connection.
He left the connection.
Wakati Mungu alikuwa naye katika connection,
When God was with him in the connection,
Adamu wakati alipofanya dhambi
when Adam committed a sin,
akatoka mu connection.
he left the connection.
Nikisema connection mko mnaielewa,
And when I say about the connection, I know you understand.
kwa sababu simu haiwezi kuwa connect bila connection.
Because us, or even the phone cannot connect without a connection.
Na connection yetu ni nani?
And our connection is who?
Ni Mungu mzima.
It is God Himself.
Kwa natupigia hii pole pole.
Yes, you'll be playing the keyboard a little bit.
Kwa napiga. Sema amena.
Amen.
Connection yetu ni nani?
Our connection is who?
Tunauliza connection yetu ni nani?
Our connection is who?
God.
God.
Sema amena.
Amen.
Mungu ndio connection wetu.
God is our connection.
Ndio tunajiconnect naye
And that is the one that we are connecting himself.
na tunakuwa connected na Mungu.
And we are connecting with God.
Tuko pamoja?
Are we together?
Tunakuwa connecting na Mungu wakati tuko mode yake, wakati tuko atmosphere yake, tunakuwa connected na Mungu.
We are connecting with God when we are on His mood, when we are on His atmosphere, and that is when we are connected with God.
Sasa Adamu Mungu alimuumba,
And when God created Adam,
ndio alikuwa mtu wa kwanza ambaye Mungu ameumba.
he was the first person that God created.
Adamu aliumbwa kwa mfano wetu
Adam was created by the image of God, and He created him with a purpose.
na amemuumba kwa purpose. Mungu amekuumba kwa purpose.
God has created you with a purpose.
Adamu inatoka maneno naita mwanadamu.
And Adam, or the word Adam, comes from the word human being.
Na mwanadamu ni nani?
And the human being is who?
Ni wewe.
It is you.
Tuko pamoja?
Or Adam is who?
Mwanadamu ni wewe.
You are the Adam. Because you come from the image of Adam or human being.
Sasa wakati alipoumba Adamu, wakati alipoumba Adamu
Yes. When he created Adam,
akaona si vema Adamu akae peke yake,
he saw that it wasn't wise for him to be alone.
ikabidi amuumbe Eva
And that is when he created Eve,
ili akuwe msaidizi wake.
so that Eve can be an helper.
Ni kusema kama mwanamke ana exist
So this is to say that if the woman is existing, it is because of a man,
ni kwa ajili ya mwanaume. Wanawake tuko pamoja? Wanawake wote tufanye hivi.
Adam. All women say hi.
Kama leo mweye muko
So if today you have,
ni kwa ajili ya yetu sisi wanaume.
it is because of us men. Hey, are you listening to that?
Eski mnajua ile?
Is that microphone?
Amungelikuwa kama hii dunia. Mlijaliwa neema,
You were given the grace,
ni neema. Mwambie mwenzako ni neema tu yenyewe mmepata. Mwambie mwenzako ni neema yenyewe sisi tumepata juu ya wanaume.
or we are given the grace because of the men.
Ambie mwenzako pale ni neema yenyewe tumepata juu ya wanaume.
It is the grace that you have received because of the men.
Nafikiri nitazungumza vitu vyenye itashoke bamoya,
I think I'm going to speak about some things that I know that it will shock you.
lakini ni reality.
But it is the reality.
Tuko pamoja?
Are we together?
Na ni biblical.
And it is biblical.
Ninataka sema hivi.
I want to say like this.
Responsibility yote
All the responsibilities,
ni kwa mwanaume.
it is from the man.
Tuko pamoja?
Are we together?
Ama yanisikia vizuri?
Yes, I believe that you heard me nicely.
Responsibility
Responsibility
ya uchungaji
for a servant of God, it is in the man.
iko kwa mwanaume. Hawa wayanisikia vizuri.
I believe that you have not heard me.
Nataka sema hivi, mnisikie.
I want to say like this.
Responsibility
All the responsibility
iko kwa mwanaume.
that it is in a man, are we together?
Tuko pamoja? Na ndio maana Mungu aliumba mwanaume
And that is why God created a man
akampatia responsibility.
and he gave him the responsibility.
Akaona si vema
And he saw that it is not wise for a man,
huyu mwanaume akuwe na hii responsibility
for him to have the responsibility without giving a woman.
bila kumpatia mwanamke. Akampa mwanamke
And that is why he created a woman,
kusudi awe nini?
so that he can be an helper to the man.
Amsaidie mwanaume. Tuko pamoja?
Are we together?
Lakini sasa kitu kimetokea
But now something that has happened
juu ya mediocrity
because of the mediocrity and ignorance,
na ignorance, kwa sababu Mungu alipatia Adamu responsibility,
because God gave Adam the responsibility,
lakini Adamu hakukuwa wise mna responsibility,
but Adam hakuwa wise because of the responsibilities that he was given.
hakutake responsibility yake.
He didn't take the responsibility that he was given.
Baada ya pale,
After that,
shetani
the devil,
akaona nini?
he saw what?
Nikienda kwa Adamu
If I go to Adam, I will not defeat Adam.
sitamuweza. Kwa sababu gani?
Because of what?
Ni kichwa.
He was the head.
Sema amen.
Say a big amen.
Akasema nini?
And he said what?
Kusema nimkamate Adamu,
To say that I shall defeat Adam,
inabidi nipite kwa nani?
I shall pass through Eve.
Kwa Eva. Kwa sababu Eva hakukuwa na responsibility.
Because Eve, he didn't have the responsibility.
Eva alikuwa msaidizi wa nani wa Adamu.
Eve, he was just an helper to Adam.
Sasa Adamu anajua kama Biblia inasema mwanamke ni kiumbe
Dhaifu.
mko mnajibia vizuri.
Yeah.
Sawa? Akasema sasa kwa huyu mwanamke ndio kwa nitapitia.
So he said, what I shall do, I shall pass through Eve so that I can catch Adam.
Kusudi nimkamate nani? Nimkamate Adamu. Na kweli ilibidi apite kwa Eva.
And true, he went through Eve.
Kwa sababu angelipita kwa Adamu
If he should have passed through Adam, he could have not succeeded.
angeliweza. Sema amen.
Say a big amen.
Ikabidi apite kwa Eva.
So he went through Eva.
Adamu haipo,
Adam wasn't there.
hakukuwa haiko.
He was not there.
Akamtokea Eva.
So he passed through Eve.
Akamwambia Eva,
And he said to Eve, the devil, listen to me, let me tell you.
sikia nikwambie, vile vyote Mungu aliwaambia ni ya uongo.
All these things that God told you was a lie.
Anajua kama mkikula ile tunda
He know that God knows that if you eat this fruit, you will be wise enough and you will be as wise as him.
mtakuwa sawa vile naye. Kwa sababu Eva
Because Eve was a weak person,
ni kiumbe kidhaifu, akikukuwa na responsibility.
he didn't have a responsibility.
Eva akamconvince,
So he managed to convince Eve, and he ate the fruit.
akakula tunda. Alipokula tunda
And when she ate the fruit, she brought the fruit to Adam.
akaletea Adamu. Adamu kuliko kuuliza
And even Adam, without asking, he ate the fruit, and they lost the responsibility.
akakula tunda, akapoteza responsibility. Kwa sababu gani?
Because of what?
Kwa sababu gani?
Because of what?
Mimi nauliza ni kwa sababu gani Adamu alipoteza responsibility yake?
I'm asking, because of what? Well, how did Adam lose the responsibility?
Kwa sababu ya Eva.
Because of Eva.
Fanya hivi wanaume,
Say like, do like this, man.
kuwa na akili.
Have wisdom or have your brains.
Usipokuwa na akili,
If you don't have your brains, that's what the Bible is saying.
ndio maana Biblia inasema tuishi na wanawake.
Let us live with women with brains.
Kwa nini? Kwa akili. Tuko pamoja?
Are we together?
Wanamke msinichukie, eh?
Women, don't hate me.
Ni topic na ni reality yenye iko nafanya.
It is just a topic. It is a reality.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana nataka nikuambie hivi.
And that is why I want to tell you like this.
Responsibility yote
All the responsibility
inakuwa kwa mwanaume.
is always with a man.
Na ndio maana wakati Mungu alipouliza,
And that is what God asked.
mimi nauliza,
I'm asking.
aliuliza Eva, aliuliza Adamu.
Did he ask Eve or he asked Adam?
Aliita Eva, aliita Adamu.
Did he call Adam or he called Eve?
Sasa jiulize, kwa nini hakuita Eva akaita Adamu?
So ask yourself, why did God call Eve but he called Adam?
Kwa sababu alijua kama mwenye iko na responsibility
Because he knew that the person with the responsibility is Eve, is God, is Adam.
ni nani? Ni Adamu. Sema amena.
Amen.
Ndio maana akaita Adamu, Adamu, where are you?
And that is why he called Adam and asked, where are you, Adam?
Adamu pale pale akajibia, akamwonyesha ule mwenye ulinipatia.
And Adam answered, the person that you gave me made me ate the fruit.
Mwambie mwenzako hiyo ni irresponsibility. Hiyo ni irresponsibility.
That is irresponsibility.
Kama uko mwanaume, take your responsibility.
So if you are a man, take your responsibility.
Hakuna mtu atakukamatia responsibility kama haiko wewe mwenyewe.
No, nobody will help you to take your responsibilities if it is not you yourself.
Sema amen.
Say amen.
Na ndio maana nataka kuambia iko vigumu sana mwanamke mwenye sana. Nilisema nitasema kitu kenye kitabashoke, lakini ni kitu kiko real.
So that is why I have mercy on me, because I said I'm going to say some things that will shock you, but just have mercy on me.
Iko vigumu sana mwanamke achunge kitu.
It is very hard for a woman to take care of something, even in the house.
Hata munyumba mwanamke mwenyewe anachunga watoto
Even the woman, when taking care of the children, that doesn't have a husband.
na ana bwana. Huyu bwana amekufa wala wameachana.
The husband is dead or the husband is not there.
Wale watoto mnawaona haya.
All the children, how do you see the children when the husband is not there?
Wanawake mtuambie, mtujibie, watoto wanakuwa kaje?
How are the children when the husband is not there?
Wanamke wenyewe, watoto wenyewe wanachungwa na wanawake,
The women, the children that are being taken care by the women,
wanakuwaka wako nini, wanawaita nini, wanaita nini, wako na
they are not,
wanawakamata sawa nini, ni kusema wako hawana nini, hawana limit,
it is to say that they don't have that pride, or they don't have, they are very violent.
ni wakaramusi sana, ni watundu sana.
They are very stubborn.
Ukisema baba aje na baba, wakati mwanamke anasema baba anakuja, mtoto anachituka, sio vile?
When a woman says, your father is coming, the children react and they, but when you say your mom is coming, when you say your mom is coming, they are just, it is normal.
Lakini ukisema mama hatashituka, kwa sababu mama ni mtu mwenyewe anazoea sana. Tuko pamoja?
It is normal.
Ukichunguza wanawake wanajua, ukikuwa mwanamke mwenyewe ana bwana kiishi na mtoto, watoto wanakuwa wako hawana ile, hawatake care, hawaogopi, hawana fear.
Yes. They don't have the ego. They are not scared. The children, because of what?
Kwa sababu gani? Mama ana kitu wanaitwa Emotion.
When mom, Yes, mom, a mother has emotion.
Ana upendo kwa ajili ya mtoto.
Yes, she has a lot of love because of the children.
Ana feeling. Sema amena.
She feels.
Lakini baba, ukisema mtoto kwa baba,
But when you say something to a father, when you say something to the children that your father, they get scared because the father has some responsibility.
mtoto atashtuka kwa sababu anajua kama father ana responsibility. Father.
All the fathers in the house, hi.
Tufanye hivi, tunaelewana wanawake.
Are we together?
Sema amena.
Yeah. Amen.
Ndio maana nataka
So that is why I want to tell you.
nikuambie hivi.
This is why I want to tell you like this.
Simama katika responsibility yako.
Stand in your responsibility.
Usipoteze responsibility.
Don't you lose your responsibility.
Maana Mungu atakuonesha, atakuuliza uko wapi.
Because God will ask you, where are you?
Na usipoteze connection yako kwa ajili ya nini?
And don't lose your connection
Ya ignorance yako, na kwa ajili ya nini?
because of the ignorance,
Ya mediocrity yako.
because of your mediocrity.
Simama katika responsibility yako.
Stand in your responsibility.
Simama katika connection yako na Mungu, na Mungu atakusaidia.
Stand in your connection with God. And God will help you.
Sema amena.
Say a big amen.
Mungu anataka ubaki katika connection yako.
God wants you to remain in your connection.
Ninataka nikuambie hivi, Mungu alikuumba kwa ajili ya vitu vinne ambao nitaenda haraka haraka.
I want to tell you like this. God created you because of four things that I'm going to teach you quickly.
Mungu amekuumba kwa purpose, ile ni ya kwanza.
God has created you and with your purpose.
Na hiyo purpose nitaizungumza kwa mambo manne.
And that purpose I'm going to say them in four ways.
Nitaizungumza haraka haraka.
And I'm going to speak them quickly.
Mungu amekuumba kwa sababu uwe image wake.
God has created you so that you can become an image.
Uwe image, ndio kwa maana alisema alituumba kwa mfano wake.
That is why he said that I created you on my own.
Ya pili, Mungu ametuumba ndio tuwe waspika wake.
The second one, God has created you so that you can become his spokesperson.
Sio kwa bure Mungu amekuumba.
It is not in vain that God has created you.
Amekuumba juu uwe speaker.
God has created you so that you can speak on his behalf, because God is a spirit.
Maana Mungu ni spirit. Lakini kwa kupitia wewe
But because through you, he is speaking through you.
anazungumza. Sema amena.
Amen.
Anazungumza.
He is speaking through you.
Na anazungumza na nani?
And he is speaking and who? With you.
Na wewe.
With you.
Na wewe.
With you and you and you.
Mungu anataka kuzungumza na wewe.
God wants to speak with you because you
Kwa sababu wewe ndio speaker wa Mungu.
are the spokesperson, or you are the speaker because of it.
Wangapi wanajua kama wako wa speaker wa Mungu?
How many know that you are the spokesperson of God?
Uko speaker wa Mungu.
You are speaking on behalf of God.
Ndio maana Mungu anakutazamia wewe
And that is why God is looking on you or upon you, so that you can speak the word of God on his behalf.
kusudi uspeak the word of God. Ndio maana Mungu ametuambia twende
That is why God has told us to go.
mahali pote
Go all over the world and preach his word.
tutangaze injili yake. Usibaki vile.
Don't just remain here, or don't just remain like that.
Lazima rise and shine.
God wants you to arise and shine.
Sema amena.
Amen.
Jambo la tatu, Mungu amekuchagua juu uwe ambassador wake.
The third thing, God has selected you so that you can become an ambassador.
Nikisema an ambassador mnaelewa, sivyo vile?
When I say an ambassador, I know you understand.
Ambassador ni mtu mwenye ana represent Mungu hapa chini ya jua.
An ambassador is somebody who is representing God on his earth.
Watu wanamuona Mungu
God, people are looking at God and God through you.
kupitia wewe. Sema amena.
Amen.
Watu wanamuona Mungu kupitia wewe.
Through you, people are seeing God.
Wanakuangalia matendo,
They see the actions.
wanakuangalia mwenendo,
They see the ways that you are walking.
wanakuangalia tabia zako.
They see the character. You represent God through that.
Wanaangalia kama huyu anafanana na Mungu.
They look at you and they see that you look like God.
Wewe ni ambassador wa Bwana.
You are an ambassador of God.
Sema amena.
Amen.
Mahali popote kwenye utakuwa,
Wherever you will be,
iwe nyumbani,
be it at your home, be it in your school, be it in your area, be it in your work,
iwe ku school, iwe ku area yoyote, iwe ku kazi, uko ambassador wa Bwana.
you are an ambassador of God.
Tuko pamoja?
Are we together?
Munyumba yako uko ambassador,
In your work, in your home, you are an ambassador.
una represent Mungu.
You are representing God.
Jambo la nne, Mungu amekuchagua juu uwe nini?
The fourth thing, God has selected you so that you can be an helper.
Uwe msaada, uwe
So that you can be an helper to people.
usaidie watu.
So that you can help people are getting lost.
Watu wanapotea, watu wana shida,
People have problems.
watu wana matatizo
People have so many problems.
ya kiroho na ya kimwili.
In spirit, so many problems in spirit and on their flesh.
Nani mwenye atawasaidia?
So who will help them?
Ni wewe.
It is you.
Sema amena.
It is say a big amen.
Hakuna mtu atasaidia
So there is nobody that will help your children even when you are there.
watoto wako kama haiko wewe. Hakuna mtu atasaidia maisha yake kama haiko wewe.
There is nobody that will help your life if it is not you. Their lives if it is not you.
Kila kitu chochote kiko mo responsibility yako.
Everything is on you. You have the responsibility.
Ukipita mu maisha mabaya,
When you pass through a very bad life, don't blame anybody.
usimlaumu Mungu.
Don't blame God.
Jamaa yako ikipita maisha mabaya,
When your family pass through a bad life, don't blame anybody.
usimlaumu Mungu.
Don't blame God.
Watoto wako wakipita maisha mabaya,
When your children pass through a very bad life, don't blame anybody.
usimlaumu Mungu.
Don't blame God.
Niliwaambia ushuhuda wangu, sijui kama mnakumbuka hapa.
I gave you my testimony. I don't know if you still remember.
Niliwaambia mimi nilianza na kazi ya Mungu na miaka ngapi?
I told you I started the work of God when I was how old?
Mnakumbuka?
Do you still remember?
Niliwaambia nilianza kazi na Mungu niko na miaka 12.
I told you I started the work of God when I was 12 years.
Nikaanza enda kwa area areas.
I started going to different areas.
Niko naenda kuhubiri Injili.
I was going and preaching the word of God.
Ninaenda na Biblia yangu.
I was going with my Bible.
Nipatie Biblia. Hii Biblia.
Yes.
Imagine
Imagine
niko na miaka 13, 14 pale.
I was 12 years, 13 years, 14 years.
12, 13. Niko naenda
While I'm going like that, when all the people were sleeping,
watu wote wamelala. Saa 10 ya usiku
at 4 a.m., I was preaching the word of God.
niko nahubiri Injili. Ninaambia watu
I was telling people,
muokoke.
get saved.
Muokoke.
Get saved.
Usiku ya manane.
In the midnight, at night, at 4 a.m.
Usiku saa 10. Saa 10 si mnaijua?
4 a.m., All the people are sleeping.
Watu wote wanalala. Hizo ndio saa za wachawi.
Those are the times that witchcraft are moving around.
Hizo ndio saa za maumbwa.
Those are the times that the dogs are moving around.
Hizo ndio saa za mapusi.
Those are the times that the cats are moving around.
Lakini mimi mwenyewe
But at that time, me alone, I was moving around.
kueria, sina woga.
I didn't have any fear.
Niko na hubiri Injili.
I was preaching the gospel of God.
Nakutanana na wachawi,
I meet the witchcraft.
nakutanana na maumbwa,
I meet the dogs.
zinanifata, lakini Mungu ananitia ushujaa.
They chase me around. But God was giving me the strength and I was preaching the message.
Ninahubiri Injili.
I was preaching the message of God.
Watu wakawa mimi.
People are getting saved through me.
Na ndio maana leo kama ninahubiri Injili,
And that is why today I am here preaching the message of God.
nimetoka mbali.
I have come from far.
Sema amena.
Say a big amen.
Na kama leo gisi niko gisi nilivyo,
And if today I am the way I am, it is because God has told me.
ni kwa sababu Mungu ameniambia, sikia nikuambie, hautaishia hapo.
See, listen to me, let me tell you. You will not, your life will not end there.
Hautakuwa local evangelist.
You will not be a local person.
Hautakuwa local pastor.
I will not be, you will not be a local pastor.
Nitakuinua kwa sababu umeitika kuwa spika wangu.
I will lift you because you are chosen, because I've called you to be the spokesperson.
Nitakubeba mahali popote.
I'll take you everywhere.
Utakuwa international speaker.
I will take you everywhere and you'll be speaking my word. You will become a speaker.
Imagine nilikuwa naishi maisha gani?
Imagine the kind of life, even if you're living.
Nilikuwa naishi maisha ninavaa viatu vyenye havifanani.
Imagine I was just wearing shoes that they don't look the same.
Na nilikuwa navaa nini?
And I had a badge
Biraka hapa.
in my back here.
Watu wakiniona wanacheka.
And people were laughing so much.
Wanaona huyu ni maskini tu.
They were saying, this is a very poor person.
Lakini Mungu akaniambia hiyo ni mapito.
But God told me, those are just a pass by things.
Yatapita.
They will pass away.
Wale wenye wanakudharau leo, kesho watakuheshimu.
All those people that are there, tomorrow, they will respect you.
Sema amena.
Say a big amen.
Na wewe utakuwa msaada kwa jamaa yako.
And you, you will become a to your family.
Wewe utakuwa msaada kwa taifa lote.
You will become an helper all over the world.
Leo niko nawaambia, ninakuwa msaada kwa jamaa, Na ninakuwa msaada kwa taifa lote.
Today, I'm telling you, becoming a To all the people. I am becoming an helper to all over the world.
Mtu mwenye alikuwa anavaa viatu vyenye havifanani na viraka hapa, lakini leo Mungu anaanza kunitembeza.
The person that was wearing shoes that did look and a bad. But today, God has helped me.
Mungu anaanza kunitembeza.
That God is taking me all over.
Na wewe
And you,
usijidharau.
don't hate yourself.
Mwambie mwenzako usijidharau.
Don't hate yourself.
Usijione hapa.
Don't look here.
Mimi nimetokea mbali.
I come from far.
Nilitokea kwa maisha ya kijijini.
I was living in a village.
Wakati Mungu ameniambia kama nitakuinua, nilikuwa najua kama ni mchezo tu.
But when God said, I will lift you, I thought it was just a joke.
Ninajua kama ni ndoto.
I thought it was hey, it is a reality.
Lakini leo inakuwa reality. Na wewe Mungu atabadilisha maisha.
And you, God will change your solution.
Lakini anakuambia rise.
God will change your life. God, that is why God is saying, arise and shine.
Mungu hawezi kukuinua kama haurise na ushine.
God will not lift you if you are not arising and shining.
It's impossible.
It is impossible.
Haiwezi kuwezekana Mungu akuinue kama haurise and shine.
It is impossible if you are not arising and shining.
Na ndio maana nimempenda mtumishi wa Mungu amehubiri neno
And that is why I love the man of God. He has preached something.
Nataka Mungu akuinue.
If you want God to lift you,
Usikuwe Mkristo wa kuingia na kutoka.
don't just be a Christian that you are just coming in and going out.
Baki ku connection ya Bwana.
Remain in the connection of God, with the connection of God.
Mwambie mwenzako baki ku connection ya Bwana.
Tell your brother to remain with the connection of God.
Adamu akatoka mu connection
Adam left the connection of God because of the ignorance.
juu ya ignorance yake. Juu ya nini?
Because of the ignorance.
Juu ya mediocrity.
Because of the mediocrity.
Juu ya upumbavu wake.
Because of the foolishness,
Mungu alimpatia responsibility.
God gave him the responsibility.
Akampatia kila kitu chochote.
God gave him everything.
Akamwambia mimi nitakuwa nazungumza na wewe ana kwa ana.
And he told him, I'll be speaking to you one on one.
Na hii minyama yote ninakupatia.
And all the wild animals and everything in the Garden of Eden.
Adamu akajikuta iko ku connection ya Mungu
And Adam left the connection of God
kwa sababu alikuwa anazungumza na minyama ana kwa ana.
because Adam was speaking with the animals one on one.
Lakini juu ya ignorance ya Adamu akapoteza yale mambo yote.
But because of the ignorance of Adam, he left everything.
Nataka nikwambie usipoteze kitu cha Bwana kwa sababu ya ignorance yako.
And that is why I'm telling you, don't lose the things of God because of the ignorance that you have.
Usipoteze mambo ya Mungu kwa sababu ya pleasure, kwa sababu ya mwanamke, kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya pesa.
Don't lose the things of God because of pressure and money, because of women, because of life, because of money.
Usipoteze connection yako na Mungu.
Don't lose the connection with God.
Baki kwenye connection yako na Mungu, na Mungu atakusaidia.
Remain in the connection with God, and God will help you.
Sema amena.
Amen.
Mungu atakusaidia wakati unabaki katika connection yako pamoja na Mungu.
God will help you when you remain in the connection with God.
Mungu atakusaidia na utakuwa msaada
God will help you, and you'll become an helper to your family in spirit and in flesh.
kwa jamaa yako kiroho na kimwili. Hautakuwa tu msaada kiroho,
You will not just be an helper in spirit. No.
utasaidia jamaa yako na kimwili.
You will help your family and in flesh.
Watu wenyewe walikuwa na nidharau.
Those people that used to hate me
Sikukuwa na neno mu familia.
because I didn't have a family.
Hakuna kitu kibaya mu maisha
There is nothing bad in life
sa umasikini.
like being a poor person.
Umaskini.
Poverty.
Mwambie mwenzako fukuza pepo ya umaskini.
Tell your friend, chase the devil of poverty.
Hata ukuwe na Mungu kama uko maskini,
Even if you have God, but you are poor,
watu yote watakudharau tu.
everybody will hate you.
Tuko pamoja?
Amen.
Hata ukuwe unacheza na
Even if you are dancing,
kama huna hizi, watu wote watakudharau.
when you don't have money, everybody will hate you.
Na ndio maana Mungu anasaidia mtu kiroho na kimwili.
And that is why God is helping in spirit and in flesh.
Kusudi gani?
And that is because so that people will not hate God who is inside of you.
Watu wasidharau Mungu mwenyewe iko ndani yako. Na ndio maana lazima Mungu akupatie pesa.
And that is why God must give you money.
Kama Mungu anakupatia vision, atakupatia pesa.
If God has given you vision, He will give you money.
Maana Mungu wetu ni Mungu wa tajiri, na Mungu wetu ni Mungu wa pesa.
Because our God is a rich God. And God has money.
Ukiona unatumikia Mungu na una pesa, utie kwa question mark.
If you know you are serving God and you don't have money,
Ukiona unatumikia Mungu na huna pesa, uweke question mark.
If you know you're serving God and you don't have money, put a question mark.
Ukiona unatumikia Mungu na huna pesa, tia iko question mark. Tia question nini?
Put a question mark.
Mark. Sikukwambia kama hautapita mshida, mashida itapita, matatizo itapita, sawa?
Yes.
Lakini ni kwa muda.
Because on short time.
Ni kwa muda.
It is just in a short while.
Lakini ukiona miaka yote uko natumikia Mungu, masikini na kupiga.
But you know, when you are serving God and you are the
Mwambie mwenzako, mwambie mwenzako, hapana, hapana, hapana.
if you know when you are dancing, but you are so poor, tell God,
Miaka yote uko masikini hauna pesa. Huyo haiko Mungu mwenye tunatumikia.
Yes.
Mungu wetu anatumika kwa muda. Muda utapita
Time will pass.
mu nini? Mujangwa.
Yes. You will pass through the water desert, but God will bless you.
Lakini kuna muda Mungu atakubariki. Atakubariki kiroho
God will bless you in spirit, and God will bless you in flesh.
na atakubariki kimwili. Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Ukiona Mungu akubariki,
If you see that God is not blessing you, then there is something that is not moving nicely.
maana kuna kitu kenye hakiendeki. Mungu wetu anabariki.
God will bless you.
Na baraka zake hazina nini?
And his blessings doesn't have sorrows, doesn't have sorrows.
Hazina majuto. Sema amena.
Say a big amen.
Wale wote walikuwa wananidharau,
Everybody, all the people that used to hate me, they used to see me like I'm just nobody.
wananiona kama ni wabure, wale ndio wanaanza kunipigia simu.
And those are the people that are calling me now.
Halo, uko wapi?
Where are you?
Mbona tunakukosa, tunakumisi sana.
Why are we missing you? Why are we not seeing you? We miss you so much.
Leo
Just today, me, they miss me now.
mie kabisa wananimisi kabisa. Na wewe watakumisi.
You, they will miss you.
Sema amena.
Amen.
Mwambie mwenzako watakutafuta, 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 watakutafuta.
Tell your brother they will look for you. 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 They will look for you.
Siku moja watakutafuta.
One day they will look for you.
Acha leo wakudharau, lakini kesho watakutafuta.
Today, let them just hate you, but tomorrow they will look for you.
Wakati Mungu atakuinua,
When God will have lifted you up, all those who hated you, they will look for you.
waliokudharau watakutafuta. Leo nakuwa na neno mfamilia.
So today I have a word for the family.
Mama yangu ananitaka saa moja.
My mom needs me.
Acha niwachekeshe.
One time my mom used to say,
Mtoto wangu uko wapi?
my son, where are you?
Niko nataka tu nisikie basi sauti yako tu.
I just want to hear your voice only.
Nacheka sana.
And I laugh so much.
Kwa sababu kuna muda moja familia iliniacha.
Because there was one time that all my family left me.
Ikaniona kama niko nini?
And they saw and they say that I'm just mad. I'm running mad. I'm a mad person.
Kwa sababu ya hii.
Because of the word of God.
Bila pesa.
Without this, without the money.
Lakini leo
But today,
mamangu ananipigia simu.
my mom is calling me.
Hello! Mtoto wangu.
Hello, my son.
Nilitaka nijue tu kama umelala aje.
I just wanted to know how you have slept.
Tufanye hivi kwa utukufu wa Bwana.
Yeah.
Sema amena.
Say a big amen.
Ambia mwenzako kuwa na Mungu na kuwa na pesa.
Tell your brother, have God and have money. Have God and have money.
Adamu
Adam
akatoka mu connection ya Mungu.
left the connection of God
Akajikuta iko uchi.
and he found himself naked.
Wakati unapotoka katika connection,
The moment you leave the connection of God, you will find yourself naked.
utajikuta uko uchi. Kitu ambacho kinatutoa katika connection ya Mungu
The thing that makes us leave the connection of God, it is one thing.
ni kitu kimoja, ni dhambi.
It is sin.
Ukitaka utoke mu connection na Mungu,
So if you want to leave the connection of God, be a sinner.
fanya dhambi. Unapofanya dhambi,
When you sin, you leave the presence of God.
unatoka mu connection yake. Mungu ataanza kukutafuta.
God starts looking for you.
Na ndio maana Mungu alianza kutafuta Adamu.
And that is why God started looking for Adam.
Kwa sababu gani?
Because of what?
Walikuwa wamefanya dhambi,
They had committed a sin.
wakakimbia uso wa Bwana,
And they left the presence of God.
wakatoka mu connection yake, wakajikuta wako uchi.
They left the presence of God. And if they found themselves naked.
Sasa unafanya dhambi,
Now that if you commit a sin, you find yourself naked.
unajikuta uko uchi. Kwa sababu gani?
Because of what?
Dhambi inatutuma tunakuwa uchi mbele za Mungu.
Sin make us be naked in the presence of God.
Ukitaka connection yako, ujidisconnect na Bwana,
If you want your connection, if you want to disconnect yourself from God, just do a sin.
toka katika fanya dhambi. Kisha fanya dhambi, unatoka mconnection ya Mungu.
When you make a sin, you leave the presence of God.
Ndani ya connection
Inside the presence,
nitakwambia password wa connection.
inside the connection of God. And today I'll tell you the password to be connected to God.
Mnajua kama katika connection kuna password?
Do you know that being in a connection or being connected, you need to have a password?
Mnavijua?
Do you know?
Eh?
Do you know that in order for you to be connected to something, even on phone or anything, you need to have a password.
Simu yote kwa kusema ujiconnect kuna password. Si vile? Kwa kusema ujiconnect na hii simu ya mchungaji lazima utie kwa nini?
Even for you to be connected to this phone or pastor, you need to have what? A password.
Kama hauna password utakuwa connected.
When you don't have a password, can you be connected?
Utakuwa connected? Habiko hivyo.
You cannot be connected.
Sasa leo tutazungumza password
So today, I will tell you the secret of having a password
kukuwa katika connection ya Mungu,
or being connected to God,
ili Mungu asikuulize where are you,
so that God will not ask you, where are you?
ili Mungu akukose katika connection yake,
So that God doesn't lose you on his connection.
ili Mungu asikukose katika connection yake.
So that God doesn't lose you on his connection.
Kuna password.
Today, in order for so today we need to talk about the password or how to be connected with God.
Na zile password ndio tunataka kuzungumza na Mwambie mwenzako, wewe uko na password gani?
Ask your friend, which password do you have? Which password do you have?
Password ya kwanza.
The first password.
Ambie mwenzako password ya kwanza.
The first password.
Ya kwanza
The first password
ni sanctification.
is sanctification.
Tuko pamoja?
Are we together?
Ukitaka kuwa connected na Mungu,
So if you want to be connected to God,
password ya kwanza
the first password
ni maisha matakatifu.
is to live a holy life.
Sanctification. Sawa?
That is kujisafisha.
Tuko pamoja?
Yes.
Ukikuwa sanctify
Ukishatakazwa, hiyo ni password ya kwanza na Mungu, yako na Mungu.
ni password yako na Mungu. Sijui kama naeleweka.
Yes.
Ni password yako na Mungu.
Ukiwa mtakatifu. Yes.
Hawezi kuwa na password na Mungu, hawezi kuwa connected na Mungu kama hauna password inaitwa sanctification.
You cannot be connected with God when you are not sanctified.
Kitu ya kwanza uwe sanctified.
That is the first thing.
Ukikuwa na sanctification, oh, ninakwambia utakuwa na connection na Bwana.
Lazima ujitakaze. Kila wakati ukuwa mtakatifu.
Utatembea na Bwana.
Amen. Kila wakati utakuwa unatembea na Mungu.
Utaimba na Bwana.
You will be singing and dancing with God when you are sanctified.
Utajisikia uko unatembea na Bwana. Kwa sababu uko sanctified.
You will be feeling that you are walking. You will be feeling that you are walking with God.
Tunahitaji watu password inaitwa nini?
You need
Tunahitaji password inaitwa nini?
utakaso.
Sanctification.
Kukaa ukiwa mtakatifu.
Hiyo ni password ya kwanza.
That is the first password.
Ya pili, password ya pili
The second one. The second password is living in peace.
ni amani. Kama hauna amani,
When you don't have peace,
hawezi kuwa na connecting na.
you cannot be connected with God.
Ukitaka kujipatanisha,
If you want to be connected with God, the second password is to have peace.
password ya pili ni amani. Tusome Waibrania.
Let us read Hebrews.
Tusikie. Tusikuwe tunasema vitu vyenyewe haviko maana.
Let us read the book of Hebrews.
Tusome Waibrania.
Let us read the book of Hebrews.
Waibrania sura 12 mstari wa 14. Inasema nini? Msomaji atusomee haraka haraka. Inasema nini?
The book of Hebrews.
Aha.
Hebrews chapter 12, verse 14.
Aha.
Follow peace with all men, and holiness, without which no man shall see the Lord.
Aha. Piga makofi na vigelegele. Can you say that?
Amen. Amina.
Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote.
Yes.
Pasipo ule utakatifu hatuwezi kumuona nani?
Mungu.
Hatuwezi kuwa connected.
Without peace, we cannot be with God.
Hatuwezi kumuona, hatuwezi kuwa na connection na Mungu wala kumuona Mungu kama hatuna password wanaita amani na utakaso.
Yes. Seek to have peace with everybody and you will live nicely.
Kuna watu wengi wanaingia kanisani lakini hawana amani.
There are so many people, they are coming to church, but they don't have peace.
Uliza mwenzako, wewe uko na amani na watu wote?
So ask your friend, are you having peace with everybody?
Unaweza kuwa uko hapa
You might be here today, but you don't have peace with your brother.
lakini hauna amani na ndugu yako, hauna amani na mama yako,
You don't have peace with your mother.
hauna amani na baba yako, hauna amani na dada yako, hauna amani na mtoto wako,
You don't have peace with your father. You don't have peace with your sister. You don't have peace even with your children.
hauna amani na jirani yako.
You don't have peace even with your neighbor.
Mimi sikujui, lakini Mungu anakuona wewe, na uko hapa na uko nanitazama.
I don't know you, but God sees you. And you are here, and you are looking at me.
Si uko nanitazama wewe,
Hata wenye mko mtandaoni, you are looking at us, even those who are on YouTube.
uko hapa na unacheza,
But you are here watching, and you are dancing,
na kumbe uko na conflict na mama yako.
but you have a conflict with your mom.
Na uko hapa na uko nanitazama
But you are here, and you are watching us even on YouTube, and you are laughing, but you don't have peace.
na uko nanicheka.
You don't have peace with everyone.
Mimi nauliza, ule iko na password,
Amen. So I'm asking, so do you have a password if you don't have peace with everyone?
ule atakuwa na connection?
So do you have a connection?
Si namuuliza mjibie, ule atakuwa na connection?
So those kinds of people that they don't have peace with other people, do they have connection?
Is wasting the time.
They are wasting time. They are wasting time because you don't have peace with other people.
Unapoteza muda wako hata. Unapoteza muda. Sio kuingia mkanisa
It is not going to church, is to have connection with God.
ndio kuwa na connecting na Mungu. Haiko kuingia mkanisa
It is not about going to church
ndio kuwa na connection na Mungu.
that you have peace with God.
Sio kuimba
It is not about dancing or singing so that you can have connection with God.
ndio kuwa na connection na Mungu. Sio kuhubiri ndio kuwa na connection na Mungu.
It is not about preaching the way we are preaching that you can have connection with God.
Sio kusema polepole mchungaji Bwana
It is not speaking slowly or in silence and honoring that you can have connection.
ndio kuwa na connection na Mungu. Hapana.
No.
Sio upole ndio kuwa na connection na Mungu.
It is not polite or speaking nicely. No.
Ni kuwa na maisha matakatifu
It is living a holy life.
na kuwa na amani
It is having peace with everyone.
na kila mtu.
With everyone.
Uliza mwenzako,
So ask your brother, ask your friend, are you living in peace with everybody?
uko na amani na watu wote? Uliza mwenzako vile.
Ask your friend, are you living in peace with everybody?
Siulize mwenzako uko naogopa.
Ask your friend, are you living in peace with everybody?
Kama ulizi mwenzako manake wewe hauna peace na watu wote.
Ask people, I ask the person, your neighbor, are you living in peace with everybody?
Ujichunguze maisha yako.
Check your life. Check your life.
Kama uko na amani na watu wote
If you are living in peace with everyone, or if you are in peace.
wala hauna amani, kwa leo utafute amani na watu wote.
So today, from today, seek to have peace with everyone.
Ya ngapi? Tuko kwa ngapi? Ya tatu ni kuwa na furaha.
Is to have peace.
Mtu wa connection.
The
Password ya tatu,
third password,
ukitaka kuwa na connect, kuwa na connection na Mungu,
if you want to be connected with God, the third password,
password ya tatu ni kuwa na furaha.
it is to have joy.
Sio furaha ya kucheka.
It is not that kind of joy that you are laughing,
Hatusemi ile ni furaha ya nje. Sisi tunasema furaha ya Bwana.
but not that one, the outside, not the outside joy.
Tuko pamoja? Labda mnaweza dhania kama ni furaha ya nje. Mtu anaweza kuwa na furaha ya nje lakini ni hypocrite.
Someone can have the outside joy, but he is hypocrite.
Tulishaona ile watu wengi wanakuwa na kuchekea. Kumbe ana chuki na wewe, anafitina na wewe.
But that kind of a person hates you from inside.
Na wale watu wako mkanisa na wale watu wananitizama.
Those kind of people, they are in church, and even they are watching us right now.
Anakuchekea lakini ndani anauza.
They are laughing at you in outside, but inside they hate you so much.
Lakini mimi sisemi ile furaha. Sisemi ile furaha.
I'm not saying that kind of joy.
Mimi nasema furaha ya Bwana.
I'm saying the joy of the Lord.
Mtu akikuchukia wewe unamfurahia.
If someone hates you, you are happy with him.
Ile ndio ninasema.
That is what I'm saying.
Piga makofi na vigelegele kwa Mungu.
Clap your hands to the Lord.
Ndio maana Biblia inasema tufurahi siku zote katika nini? Katika Wafilipi.
And that is why the Bible is saying, be happy all day.
Tufurahi siku zote. Sema amen.
Rejoice in the Lord. And I say, rejoice.
Ukose upate, furahi.
Whether you lack, whether you have, just be happy.
Ukiwa na pesa hauna pesa, furahi.
Rejoice. Whether you have money You don't have
Maana siku moja Bwana atakubariki.
Because one day God will bless you.
Leo una maisha, kesho Mungu atakupatia maisha.
Today you don't have life. Tomorrow God will Today you don't have a husband.
Leo una mume, kesho atakupatia mume.
Tomorrow God will give you a husband.
Leo una mke, kesho atakupatia mke.
Today you don't have a wife.
Leo una gari, kesho Mungu atakupatia gari yako.
Tomorrow God will give you a wife. Today you don't have a car.
Leo una nyumba, kesho Mungu atakupatia nyumba yako.
Tomorrow God will give you a car. Today you don't have a house. Tomorrow God will give you a house.
Unatembea na furaha.
And you'll be living in joy.
Haleluya!
Hallelujah.
Usipotezake hata siku moja furaha.
That is why I'm telling you every day, don't even lose one day when you are not happy.
Mwambie mwenzako usipotezake hata siku moja furaha. Mwambie mwenzako
Don't lose even one day when you are not happy.
kusikuwe kitu kitakupotezea furaha.
Don't look for something that will make you to lose your joy.
Maana ile ni password yako.
Because that is your password with God.
Sema amena.
Say a big amen.
Furaha itakuconnect na Mungu.
Rejoicing will connect you with God.
Shetani anataka kutoe furaha yako,
The devil wants you to remove your joy
akudisconnect na Mungu.
because he wants to disconnect you with God.
Anataka akukatanishe na Mungu. Sasa anakuima furaha.
And that is why he's trying everything to disconnect you with God.
Ya mwisho na tunamaliza tuombe.
The last one, the fourth one, and the last one, so that you can finish.
Password ya mwisho
The last one and the fourth one, the first password is prayers.
ni maombi. Mwambie mwenzako, wewe unaomba kwa wakati gani?
Ask your brother, what time do you normally pray?
Sikia nikwambie, watu wengi wanaingia kama kanisa hawaombaki.
What time do you normally pray? Most people don't normally pray.
Hakuna kitu kia lazima mu maisha.
There is nothing that is as important as the last password is prayers.
Password ya mwisho ni maombi. Ukipoteza maombi, unapoteza connection,
When you lose the prayers, you lose the connection with God.
kwa sababu tunaongea kupitia maombi.
Because we talk with God through prayers.
Tuko pamoja?
Are we together?
Tusome Yeremia
Let us read Jeremiah 3,
3 33 mstari wa 3.
Jeremiah 33 verses 3.
Tusome tusikie.
Let us read.
33 mstari wa 3 nasema nini?
33 verses 3. It is saying what?
Jeremiah chapter 33 verse 3 says, "Call unto me,
Sikia hiyo password. Aha, si inasema nini?
call unto me, and I will answer thee, and shew thee great and mighty things which thou knowest not."
Aha. Aha. Can you celebrate for that?
Amen.
Tunaomba kupiga makofi kwa hiyo.
It is saying, call out to me and I will show you the great things that you don't even know.
Sema amena.
Amen.
Niite nami nitafanya nini?
Call unto me and I will answer thee.
Nitakuitika. Ile ni password ya wewe na Mungu.
That is the password between you and God.
Kama leo niko jinsi nilivyo, niko na password ya maombi.
If today I am the way I am, it is because of the password of me and God.
Mimi napenda maombi sana. Mungu anapenda mtu wa maombi.
I pray God. God loves that person that prays every time.
Hapana kuomba maombi ya kawaida.
It is not just a normal prayer.
Kuna maombi yako na Mungu.
There are those prayers that is between you and God.
Usichunge maombi ya kuja hapa uombe watu wote ya kanisa, hapana.
Don't wait until when you come here so that you can pray.
Mungu anahitaji fellowship naye.
God needs a fellowship with you.
Mungu anahitaji connection yako na wewe na Mungu.
God wants a connection with you.
Anataka azungumze pamoja na wewe ili akuoneshe mambo makubwa, ili akuoneshe vitu vya viko mjamaa yako, ili akusaidie, ili akubariki, ili akuonekanie, ili aonekane kwa ajili ya jamaa yako, ili aonekane kwa ajili ya kanisa lako, ili aonekane kwa ajili ya mume wako, ili aonekane kwa ajili ya mke wako, ili aonekane kwa ajili ya wazazi wako, ili aonekane kwa ajili ya watoto wako.
God wants to speak with you so that he can show you great things. So that he can show you great things that will do. So that he can bless you. So that he can be seen in you. So that he can bless your family. So that he can be seen in your church. So that he can be seen in your husband. So that he can be seen in your wife. So that he can be seen in your work. So that he can be seen in your salvation.
Lazima uombe.
You must pray.
Hakuna kitu kenye shetani anachukia sa vile maombi.
There is nothing that the devil hates so much than seeing you pray.
Kuna mchawi mmoja mwenye aliwahi kusema sema, mimi shida yenyewe natuwaka sana ni maombi ya Wakristo.
There was one witch doctor that said something that is killing us so much is the prayers of a Christian.
Maombi ya Wakristo na wasumbuaka sana.
The prayers of a Christian.
Na ndio maana tunahitaji tuombe.
So that is why we need to pray.
Mwambie mwenzako omba.
Tell your brother, pray.
Kuna maombi yenye haiko ya kawaida.
There are prayers that they are not abnormal prayers.
Kuna maombi ya kawaida na maombi yenye sio ya kawaida.
They are just normal prayers, and they are those prayers that they are not normal.
Usikuwe naomba maombi ya kawaida.
Don't just be praying normal prayers.
Mwambie mwenzako panda juu.
Tell your brother, climb up.
Omba maombi ya usiku wa manane.
Pray prayers that they are in the middle of the night.
Omba ile maombi.
Don't pray those kind of prayers.
Wengine wote wanalala,
All other people, they are sleeping, but you are praying.
lakini wewe uko na nakwambia ile maombi inafanya kazi.
Yes. I'm telling you, those kind of prayers, they work so much.
Niko nakupatia secret ya maombi kwa sababu imenisaidia mimi.
I'm telling you, I'm giving you the secret of prayers.
Imenisaidia mimi.
Those kind of prayers, they have helped me so much.
Usikuwe naomba maombi ya watu wote wanaombaka mchana na wewe unaomba, ila iko maombi ile ya walevi wachanga.
Don't just be praying those kind of prayers that people are praying during the day.
Lamuka usiku wa manane,
Rise up in the middle of the night.
midnight, unaamuka unaomba.
Rise up in the middle of the night.
Saa 8 ya usiku lamuka, watu wote wanalala, wewe uko naomba.
Yes. At 2 a.m.
Ile maombi itakusaidia, itakusaidia.
Those kind of prayers, they will help you. They will help you.
Hautakuwa mtu wa kawaida.
You will not be as just a normal person.
Sema amena.
Let's say amen.
Na Mungu atakubariki kupitia ile maombi.
And God will bless you because of those kind of prayers.
Tuko pamoja?
Are we together?
Mungu atakubariki kupitia ile maombi.
Because God will bless you because of those kind of prayers.
Usiombe maombi ya watu wote wanaomba.
Don't just pray those kind of prayers that everybody is praying.
Badilisha maombi. Omba maombi ya nini?
Change your prayers. Pray those prayers of in the middle of the night.
Ya usiku.
Pray those prayers in the middle of the night.
Ninaachia pale kwa leo.
I'm leaving it there for today.
Sawa?
Amen.
Sio kila mtu wowote unaweza kujiconnect naye.
Not everybody you can be connected to.
Sio kila mtu wowote anaweza kuwa rafiki yako.
Not everybody can be your friend.
Sio kila mtu wote unaweza kushirikiana naye.
Not everybody can you fellowship with, or you can just be friends with.
Tuko pamoja?
Are we together?
Sio kila mtu wowote atakuwa rafiki yako.
Not everybody can be your friend.
Jilinde sana.
Take care of yourself so much.
Angalia watu wenye mnatembea nao.
Look at those people that you're working with.
Wanaweza kuua connection yako.
They can be your connection. They can kill your connection.
Lutu na Ibrahimu
Look at Abraham.
wakati walipokuwa pamoja, ilifika kiwango wakaanza kupigana.
When they were together, it reached a moment when they started fighting.
Juu ya nini?
Because of what?
Walitembea hawako connection moja.
They were working together, but they were not connected together.
Na ndio maana hata mnyumba,
And that is why in the house, even in the house, even you as the youth,
hata nyinyi wa vijana, sio kila mtu anaweza kuwa mume wako.
not everybody can be your husband.
Si kila mtu wote anaweza kuoa.
Not everybody can you marry. You cannot marry everybody.
Sio kila mtu wote anaweza kuolewa naye.
Not everybody you can be married to.
Ukiona ndani yako
When you see inside of you, there is no joy, there is no peace,
hauna furaha, hauna amani, manake hiyo haiko connection ya Mungu.
there is no connection there.
Simama tuombe Mungu.
Let's stand up, let's rise, let's pray together.
Sema amena.
Amen.
Usipoteze connection yako.
Let us not lose our connection.
Funga macho yako tuombe Mungu.
Close your eyes, let us pray. I know you have listened to me.
Nini yenye nakutoa katika connection?
What is that thing that is removing you from the connection with God?
Angalia password wako na Mungu.
Check your password with God.
Una furaha,
Are you having joy?
una amani,
Are you having peace?
una maombi ndani yako,
Are you praying? Do you have prayers with you?
una sanctification,
Do you have sanctification with you?
wala umepoteza.
Or you have lost the sanctification?
Funga macho yako.
Close your eyes.
Kama unasikia ndani yako
If you feel inside of you
kuna kitu kisioendeka,
that there is something that is not going right,
unajisikia kabisa connection yako imepunguka,
you feel inside of it that your connection with God is lost.
inapotea,
It is lost.
tia mkono wako juu.
Please rise up your hands.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Usiangalie mwenyewe anatia mkono juu,
Don't look at those people who are lifting their hands.
angalia wewe mwenyewe na Mungu wako.
Look you and your God.
Angalia connection yako na Bwana.
Check your connection with God.
Wale wenye wanatia mkono juu,
Those who have lifted their hands,
muje hapa kwa jina la Yesu Kristo.
come here, please.
Simama tu kuja hapa.
Come here, come here, come in front of me.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega.
Your hands, let us
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea wana wako hawa ambao wamesikia maneno yako na wamekuja kwako Yesu ili wapate kuwa connected
Father, in the name of Jesus, I pray to these children that they have listened to your word and they have come to you so that they can get connected with you.
Tunahitaji Mungu wasaidie, waonekanie Mungu katika maisha yao, watie nguvu tena mahali ambapo wamepoteza connection, ili connection ipate kurudi tena.
I pray that God so that you can see them in your life. Give them the strength wherever they have lost their connection, so that their connection can come back.
Watakase Mungu, wapatie furaha, wapatie amani, wapatie maombi tena, ili wawe connected na wewe.
Give them joy, give them peace, give them the prayers again, so that they can be connected to you.
Asante Mungu, maana utawasaidia na utawaonekania katika maisha yao na utawaongoza katika maisha yao.
I thank you, Lord, You can help them in their life. And you can guide them in their life.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaomba machache na tuna celebrate katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki. Amen.
God bless you so much. Amen. Amen.